Uliponza kichwa, mdomo uliponza kichwa. E bwana, wananchi, wananchi, raha sio raha, sijasikia mnasema jamani, raha sio raha, sijasikia mnasema.
Bwana 5G, bwana 4G, 4G.
4G naona msimu tumeanza na 4 4 4 4 4 4, kamnara ka 4G kameanza. Kwa hiyo hata huwezi ukakimbilia 2G kabla hujaanza na 1G. Kwa hiyo imeanza 1G, akapigwa mtani wetu Simbris Dunduka, akapigwa 1G, akapata mechi ya kirafiki tukaipiga 2G. Leo hii kwenye klabu akapata nani? Akapata Azam FC Football Club, akapigwa na yeye 4G, na huyu leo kapigwa 4G. Maana 4G tulitaka tuwapige zaidi, lakini tukaona kwamba itakuwa udhalilishaji, sio vizuri. Baada ya kuwapiga goli la kwanza dakika ya 5 tu, simu zikaanza kuita, jamani, sisi ni majirani, sura kila ukiangalia mchezaji anatia huruma. Asa basi wachezaji wakaingia na roho ya huruma.
Bwana mmesafiri kutoka Dar mpaka Burundi bwana.
Tumetoka mbali sana.
Mmechoka sana.
Wananchi, vipi habari za uchovu jamani? Hebu naomba mvute kaharufu kahali kahewa ka Burundi.
Bwana mmekuja na basi mmechoka sana.
We mtangazaji, mbona unatukandia?
Mmekuja na basi mmechoka sana.
Yaani ndege zote hizi, ndege zote tulizonazo sisi. Ila sio mbaya, kuna kautalii kidogo. Kwa hiyo sisi tunawaambia tumemlindia uwenyeji wake. Mechi inayofuata tunacheza naye kwetu. Tunamkaribisha sana Tanzania, tunamkaribisha sana nyumbani kwetu, tunamwambia akaribie. Show aliitaka mwenyewe. Alituambia kuna DJ kutoka Thailand, DJ hatumuoni. Tumemaliza hapa kwanza. Ndugu waandishi habari, mnaomba mtusamehe. Jamani, naombeni msamaha kwa waandishi wa habari.
Jamani, habari tumefanya nini tena?
Tunaomba mtusamehe kwa kuchelewa kutoka ndani. Tuulizeni kwa nini tumechelewa kutoka.
Kwa nini?
Tumechelewa, msemaji wao alisema kuna supu. Na sisi Yanga tushazoea supu. Subiri supu hatuoni. Subiri supu hatuoni, tukaona tutoke. Mmetusamehe.
Tumewasamehe.
Asante.
Tumewasamehe. Bwana, kwa hiyo mnasafirisha au mnawaachia wenyewe?
Sisi wao bana, sisi tumewakabidhi kazi kwao. Tumewashughulikia, watachagua sasa. Je, wanaunga tena kutufuata nyumbani au tunakaa mezani tuongee kwa maandishi?
Bwana milioni 20 za mama. Msigwa bwana amezisafirisha.
Wananchi! Piga kelele kwa milioni 5 kwa kila goli moja ya mama. Jamani wananchi, milioni 5 kwa goli moja. Goli manne unapata milioni ngapi? Sijasikia milioni ngapi? Wananchi mistaki bwana, mistaki bwana. Milioni
Zimesafiri kutoka Ikulu mpaka Burundi.
Bwana, sisi tunasemaje? Tunamshukuru sana mama kwa kuleta hii motisha ya kila goli shilingi milioni 5. Na hususan tulipopagawa zaidi msimu huu imeanzia hatua za awali. Baba, sisi tupewe nini sisi? Yaani unakuja unacheza, alafu baada ya kucheza ukitoka unaingiza kafaida. Ni juhudi zako tu. Na hii pesa ndio inaongeza morali ya kuipandisha soka letu. Kabisa. Mimi ninachokwambia sisi sio kwamba tuna allergy na pesa. Sio kwamba tuna allergy na kufika fainali ya klabu bingwa. Kama wao walikuwa wanafika fainali wao, sisi tushindwe tuna nini? Zilikuwa mazao, walitamba mazao, sasa nyama zetu. Tunawaambia wananchi, hii kila ukilala unapoomba utajiri, unapoomba uzima, kumbuka na kuweka neno Yanga. Unapokuwa bingwa, unapokuwa na kikosi kizuri, unakuwa na uadui dhidi ya wale wote ambao mnashindana katika mashindano ya aina yoyote, iwe ni mpira, iwe ni ngumi, iwe ni nini. Dua, dua, mpira na mambo mengi. You know what I'm saying? Tuna usajili mzuri, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kufika klabu bingwa fainali na wachezaji wa kutufikisha tunao. Uongo uongo.
Bwana, sasa Mnarudi leo au bado mpo?
Wananchi, wananchi. Anauliza eti tunarudi leo leo au tunalala? Mwambie bado tupo sana.
Bado tupo sana. Mitaa ya Burundi mnaijua?
Mitaa tunaijua. Kwani wewe hujui kama hata president wao ni na sisi dam dam. Na wanabahati wangekula nane. Tupeleke zawadi, tupeleke nyumbani, tupeleke zawadi, tupeleke nyumbani. Nani nyingi sana, usiseme chache sana, muulize aliyefungwa.